Baadhi ya wafanyabiashara walioko katika soko la Mwaloni Kirumba wamesema kuwa tangu uongozi uvunjwe na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, wanakumbana na changamoto nyingi zinazofanya washindwe kuendelea na biashara yenye tija.
Na sisi hatuwatambui vizuri. Tuwaambie tu ukweli kwamba ushirikiano hautakuwa mzuri kama mtawatambua viongozi wetu. Sisi viongozi wetu ndio watafanya na sisi tuweze kuwatambua, kwa sababu ndio uwakilishi.
Sisi Mwaloni tuna uongozi ambao kimsingi tunauheshimu na tunaukubali kwa sababu unatusimamia mambo ya msingi yanayohusiana na soko letu.
Uongozi huu ulikuwa unasimamia watu kama wale wanaonyakua vitu. Ukikosea tu ukaacha sefuria hapo, halipo tena, kwa maana kwamba hali imekuwa ni mbaya.
Kaimu mkuu wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza Hadija Nyembo amesema kuwa maoni ya wafanyabiashara hao ameyapokea na atayafikisha ngazi zinayohusika.
Na wananchi watu wote 16, hoja kubwa wanaotaka uongozi wao uliopita, kwamba wanautaka hata kama wana makosa wanaona ni madogo, basi kama mimi mwakilishi wa mkuu wa mkoa nitaenda nitaongea na mkuu wangu wa mkoa, nitamwelekeza, baadaye nitarudi. Lakini kama nilivyosema, sidanganyi, itabidi nirudi Mwaloni. Kwa sisi Ilemela ni eneo ambalo tunapata mapato.
Katika mkutano huo suala la tozo likaibuka, huku baadhi ya wafanyabiashara wakitishia kuhamia masoko mengine.
Ni kitega uchumi ambacho kinakusaidia wewe kwenye halmashauri ya Ilemela. Unapoleta vurugu zinapokuwepo hapo sokoni, watu wengine wanaanzisha masoko huko. Kwa kitega uchumi cha Mwanza, halmashauri maendeleo ya Mwanza au ya Ilemela, tunategemea hili soko.
Kufuatia malalamiko ya wafanyabiashara hao kuhusu tozo, mkurugenzi wa manispaa Ilemela John Wanga ametumia mkutano huo kuwahamasisha wafanyabiashara wa soko la Mwaloni kulipa ushuru badala ya kukwepa ili fedha iweze kusaidia kufanyia shughuli za kuleta maendeleo ya manispaa hiyo.
Ili soko ni lenu, msiwapelekee Mganza Chato na Bukoba huko mkaliacha soko lenu la Kirumba. Dagaa wa Kirumba wana brandi, wazungu wanasema wana brandi. Brandi inaitwa dagaa wa Mwanza.
Lengo la kaimu mkuu wa wilaya Ilemela Hadija Nyembo kufanya mkutano na wafanyabiashara katika soko hilo ni kutaka kujua sababu ambayo imesababisha wafanyabiashara washindwe kuchukua fomu za kugombea uongozi wa soko kama ilivyotangazwa baada ya kuvunjwa kwa uongozi wao na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.